Tunafanya mambo mengi mazuri sana kwa nchi yetu, mengine hayajulikani, tujitahidi sana kuyafanya yajulikane, ikiwemo kushiriki maonyesho kama haya na kusemea maeneo mbalimbali ambayo tunayafanyia utekelezaji, pia yale ambayo tunayafanyia tathmini mbalimbali za utekelezaji wa sheria na mikataba mbalimbali, iwe ya hapa nchini, iwe ya kimataifa. Lakini pia tunatarajia baada ya hapa tutawasiliana na ofisi yangu kusudi ikiwepo package maalum ya elimu ambayo mngependa waheshimiwa wabunge waipate kuhusiana na kazi zenu au muono wa tunavyokwenda katika nchi yetu. Ni jambo ambalo tunaweza kulifanyia kazi huko mbele kusudi ujumbe kama huo ukaweza kufika. Si sawa kuassume tu kwamba mtu akishachaguliwa kuwa mbunge basi anajua kila kitu. Si kweli. Unakuwa unajua hicho unachokijua, lakini unahitaji kukutana na Watanzania wengi zaidi wanaozungumzia maeneo mbalimbali ya nchi yetu kusudi kuweza kuwa na maboresho makubwa zaidi na kuweza kuwa na bunge bora zaidi. Muendelee na juhudi mlizo nazo za kuwainua vijana, wanawake na watu wenye ulemavu, kuwainua maskini wa kiuchumi kupitia miradi mbalimbali ambayo mnaifanya, iwe ya vikoba au miradi mingine yoyote. Lakini pia muendelee kushiriki wanazaki kwenye kupanga mipango na mikakati ya maendeleo ya nchi yetu, hasa katika mapambano ya kuondoa umaskini, ujinga na maradhi katika nchi yetu. Mchango wenu, niseme tena na tena kwamba ni kubwa sana. Sisi kama bunge tunautambua, naamini kabisa serikali pia inatambua sana mchango wenu. Ningeliomba sana mfanye kazi zenu kwa weledi, mfanye kazi zenu kwa uadilifu, mfanye kazi zenu kwa uzalendo mkubwa, kwa maslahi mapana ya taifa lenu. Hii ikiwa ni pamoja na kutumia tafiti na takwimu zenu vizuri mnazofanyia utafiti, ambazo zinaweza kusaidia kutoa majawabu ya changamoto mbalimbali katika jamii yetu ya Watanzania. Endeleeni kutekeleza miradi, kutafuta fedha ndani na nje ya nchi yetu, kuzileta kwa ajili ya tija na vipaumbele vya taifa. Kwa kifupi ninachokisema, wanaanzaki, na huu ndio ujumbe wangu wa leo: msikubali, msikubali, msikubali kutumiwa. Msikubali kutumika. Ninyi ni vijana wetu, ni Watanzania kama Watanzania wengine. Tusijenge utamaduni wa kuisema sema nchi yetu kama vile tuna nchi nyingine. Ipendeni sana nchi yenu, jitoeni sana kuijenga nchi yenu. Viongozi wenu hawa ni watu wema tu, ni watu wazuri tu, ni binadamu wa kawaida. Nikisema Mama Samia ni mtu mwema, natoa rohoni, ni mtu mwema sana, na wasaidizi wake. Hata bunge sisi ni watu wema tu. Mahakama chini ya jaji mkuu, watu wema. Mnafikiri hizo nchi za wengine zinaongozwa na malaika? Si kweli. Mwenyezi Mungu aliumba dunia hii tuongozane sisi wanadamu hawa hawa. Hakuruhusu malaika waongoze. Kwa hiyo hatuwezi kuwa perfect kwenye kila kitu. Mkitukosoa tutasikiliza, lakini siku zingine jitokezeni mtupongeze pale ambapo tumefanya vizuri.